Kuhusu timu ya taifa Taifa Stars ambayo ina mchezo wa kufuzu Kombe la Dunia 2026. Na mbele yenu tunaye kocha wa kikosi hicho cha Taifa Stars Hemed Suleiman maarufu kama Morocco, lakini pia akiwa ameambatana na mmoja wa wasaidizi wake katika benchi la ufundi Jamhuri Musa Kiwelo. Coach karibu. Wanahabari wako tayari kusikiliza kipi kikubwa ambacho umeweza kuwaita hapa. Karibu.
Okay, asante. Nikamate.
Iweke hata chini.
Habari za saizi. Mimi nafikiri kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba natangaza kikosi nafikiri. Kwa hivyo tumechagua wachezaji 24 ambao wataingia kambini kesho kujiandaa na mechi ya Qualify World Cup na Morocco. Yakub Suleiman JKT, Ali Salim Simba, Hussein Masalanga Singida Big Star, Shomari Kapombe Simba, Lusajo Mwaikenda Azam, Mohamed Hussein Simba, Pascal Msindo Azam, Miraj Abdalla Coastal Union, Ibrahim Bacca Yanga, Dickson Job Yanga, Abdulrazak Mohamed Simba, Ibrahim Ame Mashujaa, Haji Mnoga Salford City England, Novatus Miroshi Gold ZFC Uturuki, Mudathir Yahya Yanga, Yusuf Kagoma Simba, Faisal Salim Azam, Charles M'Mombwa Newcastle United Jets Australia, Kibu Dennis Simba, Simon Msuva Al-Talaba FC Iraq, Clement Mzize Yanga, Idi Suleiman Nado Azam, Suleiman Mwalimu Wydad Casablanca Morocco na Kelvin John Aalborg BK Denmark. Nafikiri hao ni wachezaji 24 ambao tutaingia nao katika kempu yetu ambayo itaanza kesho tayari kwa kujiandaa na mchezo dhidi ya Morocco. So, kwanza hii ni mechi ambayo tunataka nafasi ya kwenda kucheza World Cup. Nafikiri ni ndoto ya kila Mtanzania. Kwa hivyo ni mechi moja ngumu, tunacheza na timu bora duniani manake. Kwa hivyo tumejaribu kuzingatia tuna wachezaji wa aina gani kwa kipindi hichi. Naamini tumekuwa na mwendelezo mzuri ya timu yetu ya national team kwa kipindi kirefu na kwa sasa hawa ni wachezaji ambao wanaonekana wana consistent perform kwenye timu zao na wanafanya vizuri. Kwa hivyo tumeangalia hicho na tumejaribu kutafuta wachezaji ambao wanaweza compete na uhalisia wa mashindano na timu ambayo tunaenda kucheza nao kwa sasa.
Kambi itakuwa wapi?
Kambi tutaanzia Dar es Salaam, then tutajua wapi tunaweza tukaelekea. Tunatafuta ile hali halisi ya hewa ili sababu tunaenda kucheza Morocco sasa hivi baridi iko kali kidogo. Tunajaribu kuanzia Dar es Salaam and then tutaona wapi tunaweza tukapata ile atmosphere kama ambayo ya Morocco ipo. Mpaka jana anaendelea kufanya mazoezi. Of course kweli alipata injury, lakini nafikiri haikuwa kubwa na amerudi kwenye mazoezi, na kwa mujibu hata daktari wao kwamba yuko vizuri na anaweza, that's why yumo katika hichi kikosi. Kwa hivyo so yeye tumejaribu kuangalia wachezaji wote, tunataka wachezaji ambao watakuwa vizuri kiakili na kimwili. Kwa hivyo yuko vizuri na anaendelea na mazoezi. Nafikiri tuna focus tangu mwanzo ni focus kwamba tunataka kushiriki ya mashindano this time. Mimi nafikiri tumeweza kumanage tangu mwanzo, mbali ya kwamba timu zilikuwa zipo, nafikiri kabla hizi hazijatoka, sio? Kwa hivyo tunaenda na atmosphere ile ile, sio? Doesn't matter kama timu zimetoka. Of course nafikiri kutoka kuna benefit kidogo kwa baadhi ya timu kutoka, lakini mimi naamini tuna focus kuhakikisha kwamba nia yetu ni kuhakikisha tunapata nafasi ya kwenda kushiriki ya mashindano ya World Cup. Kwa hivyo tumepata nafasi, timu zimetoka na Well and good, lakini nafikiri tuna mission. Sie tunataka kutimiza hii mission, ndio lengo letu kubwa. Of course tuna kwa performance ya Samatta sasa hivi tulikuwa tunahitaji kuliko wakati wowote ule, sio? Ukilinganisha na performance yake. Of course tumeathirika kiasi fulani kwa sababu hata mechi ambayo tumequalify AFCON ulikuwa unamuona ile performance yake na inaongezeka siku baada ya siku, lakini kama team tunatakiwa tuwe tuna plan B au tunajitayarisha kwa chochote ambacho kitatokezea. Hata kuna time Nova alikuwa hapatikani, vitu kama hivyo vinatokezea kwenye mpira, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri kuna affected, lakini mimi nafikiri ni opportunity kwa wachezaji wengine, sio, ambao watapata nafasi kuweza kuitumia vizuri hii nafasi, na naamini tunao vijana ambao wana upcoming nzuri tu. Kwa hivyo alito kwangu mimi naona kawaida sana, sio? Iko 50-50. Kuna affected ambayo tumepata, lakini pia kuna benefit ambayo tutapata kwa baadhi ya wachezaji wengine. Mfano mzuri tulicheza Zambia, captain alikuwa hayupo na tuliweza kupata matokeo. Haikuwa rahisi, eh? Na hii tunaenda kufanya kitu ambacho kama ambayo kilifanyika Zambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Gazeti sio, kwangu mimi sijawa official. Kwa hivyo kwa sasa siwezi kulisemea kabisa ile swala, sio. Na nafikiri iko hivyo simple tu. Mimi naona kwenye newspaper, kwenye kama ambavyo wewe una, kwa hivyo kama kuna proof kwa sasa nafikiri tuliacha kama lilivyo. Alijawa mimi na kwangu mimi alijawa kiofficial. Basi mwandishi wewe ufuatilie mpira inaonekana. Wachezaji wako wajue. Samatta yuko injury na ana wiki 2 mpaka 3 ku recover. Sio. Kwa hivyo aliumia mazoezini, sio. Baada ya kupata ile taarifa yenyewe tulishock, lakini baadaye tulijiridhisha, sio. Tulijiridhisha na shortly tutamkosa kwa sababu ya injury, alipata majeraha mazoezini. Yaani iko hivyo. Kozi na ndio maana amekuja, sio. Nimejaribu kumwangalia katika hizi mechi tatu amefanya vizuri mno. Kwa hivyo nafikiri nimejaribu ku replace yale maneno ambayo nilisema nyuma huko kwamba kwa hivyo ameonesha, na ndo na insist siku zote lazima nione wachezaji ambao 100% wako commitment kwenye timu zao, sio? Kwa hivyo so yeye tuna wengine vile vile, sio?